Shule leo ni maombezi ya wanafunzi. Yaani nawaambia siku mimi nikija kufa. Nakwambia kabisa Maria. Siku nikija kufa mtalia sana, mtajuta mno kupata mama kama mimi. Na hiyo matokeo mazuri mnayoyapata ni maombi yangu.
Mama mama.
Unaniambia kwenye mdomo. Unavimuongelea nani kwenye mdomo na kuuliza? Mimi nina mama wa kuniombea. Mmepata bahati nyie mnaombewa na mama yenu. Baba yenu mnamjua yuko wapi? Wewe umevaa vitu gani? Shati lako la shule liko wapi?
Mama, ile mimi sikujenga nalitafuta hata sioni, sijui hata liko wapi.
Baba yako aliwahi kununua shati. Sasa umeanza kubadilisha, unavaa kama vile ni mtoto wa kahaba. Lazima kila siku nawaambia mwende kanisani jamani. Eh? Leo kuna maombezi ya wanafunzi na mitihani. Hivi mnavyofaulu mnajua ni nguvu zenu. Mimi najitoa naomba kwa ajili yenu. Yaani siku nikifa, mkiona kimeita mama yenu ametangulia, mtalia na kusaga meno. Nawaambia ukweli. Nenda kwenye maombi, hela za sadaka mnakula ubuyu. Toka nimemwambia saa ngapi tujiandae, viatu viko wapi? Wewe viatu vya shule viko wapi? Mbona unavaa viatu vya nanili?
Viatu vimefumuka, nilichezea mpira jana.
Yaani unaanza kucheza mpira. Yaani nilikuwa kabisa kwenye
Maombi gani sasa? Maombi gani sasa?
kimya. Yaani kuna muda unasema jamani, Mungu msalaba, jamani hawa watoto jamani. Eh? Yaani mbona zimekuja kwa baba yenu? Mimi nawaombea. Kila siku napambana lakini hakuna mnaloliona. Na nasema siku nikifa mimi. Hilo nimelisema live. Mtakuja kujua. Twende kanisani. Ni lazima kwenda kanisani.
Mama, hatujanywa hata chai.
Kanisani muda niliotoa kunywa chai ni saa ngapi? Jamani, si nimesema muamke jana, nimewapa ratiba toka asubuhi. Kesho kuamka ni kanisani. Sasa hujanywa chai, ukafie kanisani.
Sijaoga.
Utaoga huko kwenye ibada. Na hii tabia ya kufika kanisani mkaanza kuzurura zurura. Na zurura zurura, tutakuwa wote leo. Ibada ikianza nipo na nyie. Utoke nikufinye. Sitaona aibu mbele ya wazazi wenzangu.
Alafu mama huyu mwongo viatu vyake kachukua wapi?
Toka huko nimecheza jana, nimeviacha huko.